Sehemu nyingine Biblia inasema Yesu akiwa amebatizwa akainuka kwenye yale maji, Yohana Mbatizaji amembatiza. Biblia inasema Roho Mtakatifu akaonekana, sio kwamba alikuwa hayupo ndani ya Yesu, akaonekana. Na nitakushangaza leo kwa sababu Roho Mtakatifu na Yesu ni kitu kimoja. Akishuka kama njiwa, sio akiwa njiwa, kama njiwa ashukavyo. Yaani njiwa anavyopeperuka, umeshakuona njiwa anavyotua chini, anafanya mabawa yake hivi, anapotua. Ndio Roho Mtakatifu alishuka juu ya Yesu kwa namna hiyo, yaani kama upepo ushuka hivi, ila sio kanjiwa kalikuja. Ile movie inadanganya watu, ndio maana mpaka leo watu wanaweka Roho Mtakatifu sio njiwa. Hey, ni personality, ni kama ambavyo Yesu alivyovaa mwili anawasiliana na wanadamu, sio njiwa yule, anaongea na wewe, ana hisia. Ndio maana akasema usimhuzunishe. Njiwa gani ana hisia na huzuni? Anasema usimuze, akasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua. Roho Mtakatifu anaugua kusikuelezeka. Njiwa gani huyo?